Imeandikwa Yohana 14:12, ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Huu sio waraka wa Paulo mtume. Huu sio waraka wa Petro mtume. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, na kuna Biblia zimewekea nyekundu kabisa kukuonyesha ni maneno ya Mwokozi mwenyewe. Anataka ufanane na yeye. Mungu anataka wasiwepo masuperstar wachache. Mungu hataki wawepo mabingwa wachache, wataalamu wachache. Mapenzi na makusudi ya Mungu kwa kanisa la mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu ni kutufundisha sisi waumini wa kawaida ambao hatuna vyeo, hatushiki microphone, lakini purpose, Mungu amenyanyua mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu ili kutufunza sisi wote tufundishwe na tukue na tufike katika cheo cha Kristo. Ulivyokuwa unaviona kwenye maisha ya Yesu kupitia injili zile, ujione kwamba huyo Yesu amekutangulia kama mfano, na Yesu alikuwa anataka wewe uwe kama yeye. Sasa ndio maana unaona kwenye Yohana 14:12 anasema hivi. Yohana 14:12, twende 1 2 3. Amin, amin nawaambia, kila mtu aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi Yesu, na yeye huyo aniaminie atazifanya. Naam, kubwa kuliko hizo atafanya.
Ole mfumu zakomba.
Ukue na kufika. Kwa hiyo hiyo inakuondolea limit kwamba kuna watu maalumu bwana, kuna watu special bwana, sio mimi bwana. No, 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 no. Mungu anataka utoke kwenye hiyo kokwa. Mungu anataka utoke kwenye hizo limitations. Roho Mtakatifu anataka ukue na kufika katika cheo cha Yesu, na yuko ndani ya mitume na manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu kukufundisha, kukufundisha. Kwa hiyo neno la Mungu unalolipokea lina virutubisho vyote vya kukukuza. Neno la Mungu unalolipokea, unalolisoma, unalolisikiliza, unalolitafakari lina virutubisho vyote vya kukufanya kama Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa neno. Kwa hiyo unapokula neno, unamkula Yesu. Unamkula Yesu ni sawa? Unamla Yesu. Unapokula neno, unamla Yesu. Kwa hiyo kile unachokila ndicho kinachokufanya uwe. Amen. You are what you eat. Wewe ulivyo ni matokeo ya unachokula. Kwa hiyo tambua kwamba ndani ya neno kuna uyesu, na uyesu huo Mungu anataka hatimaye uweze kutokeza katika maisha yetu. Ndio maana lile agizo kuu ambalo tumepewa kwenye Mathayo na kwenye Marko, agizo kuu, the Great Commission, agizo kuu la Bwana kwa wanafunzi wake kwenye Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20, anasema, nisaidieni, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanani? Kuwa wanafunzi wangu. Na imeandikwa hivyo hivyo pia kwenye Marko 16 mstari wa 15 mpaka 20. Tukue na kufika katika cheo cha Kristo, tuwe wanafunzi wa Yesu, twende tukahubiri Injili, tukawafanye mataifa wawe wanafunzi wa Yesu. Sasa ubaoni nimeweka tafsiri ya mwanafunzi. Tafsiri ya mwanafunzi. Nikisema student nitakuchanganya. Mwanafunzi inayotumika kwenye Mathayo na kwenye Marko sio studenti. Mwanafunzi inayotumika kwenye Mathayo ni disciple. Disciple inatokana na neno disciplined, mtu aliyezoeshwa. Mconvert mataifa kuwa muumini, kwa Kiingereza anaitwa convert au member. Kwa hiyo mahubiri ya mwinjilisti yanamgeuza mtu kutoka kwenye hali ya udunia na kumfanya kuwa mwana wa Mungu au muumini au member. Anaitwa convert, amebadilisha. Lakini akifika hapa akakaa kanisani, agizo linasema tuwafundishe kuyashika yote, tuwafundishe kuyashika yote. Hapo sasa inaanza huduma ya ualimu.
Na ndio maana Yesu aliitumia hiyo muda mrefu zaidi, mpaka walimuita teacher, walimuita rabi au rabon, walimuita mwalimu mwema, mwalimu, kwa sababu muda mrefu alifundisha kuliko kuhubiri. Lakini kanisa la leo linahubiri kuliko kufundisha. Matokeo yake idadi kubwa ya waumini, idadi kubwa ya members ni waumini, hawajawa bado disciples. Disciple ni yule ambaye anaweza kufotokopi kama za Yesu, kulingana na Yohana 14:12, kama Yesu. Na si wengi tumefika kwenye hii level. Ina maana tumeridhika na level ya kuwa muumini. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha mchungaji, unashiriki, utazikwa Kikristo, unatembelewa, ibada zinafanyika nyumbani kwako, fine. Lakini kuna more than that, kuna zaidi ya hapo. Na kuna wazazi wengine wamebweteka na kipaimara, kwamba akishamfikisha mtoto kwenye kipaimara ananyanyua mikono juu anasema mimi nimemaliza. Kumfanya mtu muumini haujafika mwisho, haujamaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana.